Maonyesho maarufu ya utalii Tanzania Karibu Kilifair ni maonyesho yanayoupeleka utalii wetu mbali zaidi kibiashara, hasa katika soko la kimataifa, na maonyesho haya yanazidi kufanya vizuri zaidi.
Onyesho la mwaka huu limekuwa na mwitikio mkubwa zaidi ya mwaka jana kutokana na tulikuwa na uviko miaka ya nyuma. Sasa hivi kila mtu ana kiu kwa ajili ya kutafuta masoko ya biashara zao.
Tamasha hili ni kubwa katika hapa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu kwanza tumeona tangu limeanza, jambo lote dogo kwa lilianza kama ni mtoto, sasa limekuwa mkubwa na linakutanisha wadau wote katika sekta ya utalii, wale ambao wanauza na wanaonunua. Na tumeona kwamba sasa tunaona watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Zimbabwe, kutoka South Africa wamekuja kushiriki katika kuona, kujionea katika masoko yetu, lakini na soko letu pia la upande wa kaskazini, na pia kuziunganisha pia na upande wetu upande wa Zanzibar.
Karibu Fair imeonyesha mafanikio kwa sababu ilipoanza baadaye ikaonekana isiende tu peke yake, lazima iende kwenye mlango wa kibiashara, kwa sababu biashara, utalii ni biashara. Zamani tulivyoianzisha ilikuwa kama ni kuonyesha tu vivutio na vitu ambavyo vina relate na mambo ya tourism, lakini baadaye tukaamua kuendeleza kuenda kwenye mlango zaidi wa kibiashara, kwamba wanakutana wadau wale wauzaji na wale wanunuaji, wanafanya biashara na utalii unaonekana, kwa maana watalii wanakuja ndani ya nchi hii. Kwa kifupi naweza kusema ni mafanikio makubwa, na sisi kama serikali kwa niaba ya serikali na kwa kupitia bodi ya utalii tunaona hicho ni kitu muhimu, na tunakaribisha initiatives za namna hiyo kwa wadau wote ambao wana nia njema ya kuendeleza utalii Tanzania.
Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vizuri vya utalii vyenye kuvutia wageni wengi wa kimataifa na kupelekea kuongeza pato la taifa.
Utalii wa Tanzania unakuwa kila siku. Nadhani kama unavyoelewa tuna vivutio vingi Tanzania ambavyo dunia nzima sasa jicho ni Afrika na Afrika ni Tanzania. Ukiangalia vivutio tulivyonavyo nchi nyingi hazina, na kila mmoja sasa hivi anajitahidi kuimarket nchi ama kumarket vivutio tulivyonavyo ki-international. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa, makampuni yameongezeka, na kitu kingine kikubwa ambacho kimeleta kiu hii ni baada ya miaka 2 ya kutokuweza kutafuta masoko ama kufanya maonyesho yote, watu wamekuwa na mwamko kwa sababu wana biashara nyingi kwa ajili ya kuonyesha walichonacho kwa sasa hivi.
Na mimi nataka niwaahidi kwa niaba ya waziri mwenzangu kwamba sisi tunaamini kwamba kuanzia target za idadi ya wageni watakaomiminika Tanzania kuanzia mwaka ujao, kwa kuwa tunaona kabisa tuna mkono, tunashikwa na viongozi wetu wa kitaifa, wageni wataongezeka. Tuendelee kuwa ile ndoto ambayo mimi na waziri mwenzangu tunaota kwamba tunataka kwamba kila Mtanzania kuanzia Kilimanjaro Airport, Dar es Salaam na Zanzibar na maeneo yote Bukoba, Kigoma na maeneo mengine wawe mabalozi wazuri wetu wa utalii.
Kwenye maonyesho haya lazima uwe na network, na network unatakiwa uipate kwenye soko. Kule kwenye soko unawapata ama tour operators ambao ndio wanaoleta watalii Tanzania. Kwa hiyo hawa Kilifair, kwa jinsi ambavyo naona wana network kubwa hiyo. Kwa hiyo wana uwezo wa convince sasa wale tour operators wale kwenye masoko ambayo tunayalenga waweze kuwaleta hapa Tanzania. Hata Karibu wenyewe kwa maana ya partner wa Kili wana hiyo, lakini ni kama biashara yote. Ukiona biashara yako inatakiwa kwenda mbele, unakuja na mikakati tofauti, na mkakati mmoja wapo ni kama huo, unakutana na watu ambao wana uzoefu, wana network, wanakusaidia, wanaweza kuongeza biashara yako. Vision yetu kama bodi ya utalii kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha tunaweka nguvu zetu pamoja katika kuifanya Tanzania iwe a big and good destination.